Yale ya mikopo kwenye mkoa wa Iringa, hakikisha unasimamia vizuri ile mikopo ya wakina mama, wao wanaipata kwa wakati. Wanawake we,
Anaitwa Baraka Mwakipesile almaarufu Baraka Magufuli kutokana na staili aliyoichagua ya kuigiza sauti ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli. Kama ilivyokuwa kwa Watanzania wengi, Baraka Magufuli naye alizipokea taarifa za msiba wa Rais Magufuli kwa simanzi kuu.
Ambaye pia alikuwa mtani wangu ambaye nilikuwa nikimuigiza. Nilipopata taarifa zile nilizipata ilikuwa mida ya saa 5:30 usiku. Kwa kweli niliumia sana na nililia mpaka asubuhi nafikiri, hata usingizi sikupata kabisa. Niliumia sana sana sana.
Baraka Magufuli atamwenzi hayati Rais Magufuli kwa lipi?
Kitu cha kwanza na cha muhimu sana ambacho nitafanya kwa ajili ya kumwenzi ni kuandaa documentary ambayo tayari nilikuwa nipo na maandalizi nayo kabla hata hajafariki.
Kutokana na umaarufu wake huo wa sanaa ya vichekesho, Baraka Magufuli amekuwa akipata mialiko mingi kutoka maeneo mbalimbali nchini, huku akiigiza sauti ya Rais Magufuli akitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali.
Ndio bwana, ifike kwa wakati ili hao wakina mama wasiwe tegemezi kwa waume zao. Jamani, wakina mama nadanganya? Wewe utakuwa unategemea na ya kutolea tu bila kujishughulisha. Ile mikopo mtoe kwa wakati. Mungu akubariki. Unateni hapo.
Baada ya kuondokewa na Rais Magufuli, Baraka ataendeleza kuigiza sauti ya Magufuli?
Vitu ambavyo nitavikosa ni vingi kwa sababu Mheshimiwa Rais kila siku inavyozidi kuja alikuwa ni mtu ambaye anabadilika. Kwa hiyo hata mimi katika sanaa nilivyokuwa namuigiza nilikuwa nabadilika kulingana na yeye anavyoenda. Kuna vitu vingi ambavyo ni vingine siwezi nikaviongea sana hapa kwa sababu vinanitia uchungu sana. Ipo siku mtanikumbuka, na mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kama Watanzania ni kusimama imara. Tusibaguane kwa ukabila, tusibaguane kwa dini zetu, tusibaguane kwa vyama vyetu.
Moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Baraka Magufuli anampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushika wadhifa huo mkubwa nchini na kumtakia kila laheri katika majukumu yake.
Mimi ambacho nataka nimwambie leo, asisikilize maneno ya watu, asikatishwe tamaa na watu, na awe ni mtu wa kuchukua maamuzi magumu magumu. Sisi kama Watanzania tumuunge mkono Mama Samia, tuondoe zile mila potofu za kusema sijui mwanamke sijui mwanamke. Wanawake wanaweza, tena wanaweza kweli kweli.
Miaka miwili iliyopita Baraka Magufuli alikutana ana kwa ana na hayati Rais John Magufuli akiwa ziarani mkoani Iringa na kushangazwa na kipaji cha kijana huyo.
Muona jamaa mmoja huwa ananiigiza igiza, sijui ndio huyu. Hebu nimpe basi azungumze kidogo nione kama kweli sauti zinafanana.
Mafinga oi,
Si ndio huyu huyu? Ndio huyu huyu.
ndio mimi hapa. Ndugu zangu wa Mafinga, kwanza nimefurahishwa kweli kwa mapokezi haya ambayo mmenipokea kama rais. Lakini pia ndugu zangu, ningependa kuongea sana na nyinyi wa Tanzania, lakini bado nina ziara nyingi za kikazi kweli. La mwisho kabisa nimpongeze Bwana Ali Hapi, Ni kijana mdogo kabisa tena mweupe. Umeweza kunitanulia ule uwanja wa ndege wa Nduli na zile bombardier na zile chombo kwa hewa ambazo zimepita hapa sasa hivi zitakuwa zinashuka Iringa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa, mnaweza mkapakia hata vile viumbo ukaja navyo Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa tuache kupanda ungo, twendeni tukapande zile bombardier. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana ndugu zangu.
Haya, asante sana, tumshangilie basi Magu huyu. Itabidi sasa nimwachie kazi hao anafanya yeye mwenyewe. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana.
Kifo kimemwondoa Dr. Magufuli duniani, lakini sanaa kama hii ya Baraka itamfanya kipenzi huyo wa Tanzania kuendelea kudumu mioyoni mwa Watanzania miaka mingi zaidi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na tungali tunasherehekea maisha yake. Anko Magu alikuwa ni mtu wa utani sana. Mwenyewe alisema tumshangilie basi Anko Magu huyo. Tutakumbuka sana hayati Dr. John Pombe Magufuli.